Hizi hapa ni update za entertainment kupitia Bona TV and here we go. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Rayvanny Vanny Boy, the next level president, aliweza kuweka wazi kwamba mwaka huu hapa anatarajia kudropisha Flowers EP namba 3. Umeona bana? Yes, sure. Na hii hapa itakuwa ni EP yake ya kwanza kabisa tangu ameweza kujiondoa katika uongozi wa WCB. So kupitia ukurasa wa Instagram, Rayvanny aliweza kuposti Flowers EP namba 3 na pale chini akaweza kuandika 2023 as you can see on your screen. Hiyo ni moja kati ya posti ambayo Rayvanny aliweza kuiweka pale kwenye upande wa Insta story, you understand? Yes. Tukirudi nyuma kihistoria, tunakumbuka EP ya kwanza ya Flowers iliweza kutoka pale mwezi wa 5 if I'm not mistaken, ilikuwa ni mwaka 2020. Umeona bana? Yes, sure. So ndo EP ya kwanza ya Rayvanny iliweza kutoka kwa jina la Flowers. Lakini pia mara baada ya EP hiyo kufanya vizuri, ukafuatia mwendelezo mwingine wa EP namba 2 ya Flowers, ambayo EP hapa nakumbuka iliweza kutoka mwezi wa pili mwaka 2022, na ni moja kati ya EP pia ambayo ilipokelewa kwa uzuri na ikaweza kujizolea namba kubwa sana katika streaming platform pande zote, YouTube, Boomplay na kokote pale ambapo Rayvanny aliweka EP hii hapo. Umeona bana? Yes, sure. So alichukua muda mrefu pia bila kutoa EP yoyote, na this time around tunavyozungumza, Rayvanny ameweza kuweka wazi kwamba mwaka huu wa 2023 kwamba ni mwaka ambao pia kutakuwa kuna mwendelezo wa EP namba 3 ya Flowers. Umeona bana? Yes, sure. So hapa imekuwa ni moja kati ya good news kwa wapenzi wa burudani ya muziki, hasa wapenzi wa Rayvanny, sababu we all know bana, mshikaji habahatishagi, kila anacholenga kinakuwa ni target, kinakuwa na target maalum. So ladies and gentlemen, tusubirie tu tujue ni nini ambacho kitaenda ku happen. Let's wait and see. Mimi naitwa Once More, ilikuwa ni Bona TV Entertainment Update on your screen, and this is how we go down. Till the next time, bye for now.